Sisi tumepata amani, na ile mashule yetu tulikuwa tumefunga mashule ile zote ilikuwa 13, tumefungua sasa mashule 9. Ile shule imebaki ni 4 tu, na hiyo tuna mpangilio. Jambo la ajabu, roho safi, sio ile roho, Your Excellency, ile ya kupinga kila kitu, ile roho ya kuweka watu pamoja iko sehemu hii sasa, na watu wangu wameanza kuishi pamoja. Hata wale walikuwa wamekosana miaka 19 wameanza kupokeana na kuishi pamoja. Sehemu ya Arabal location, sehemu ya Mukutane, sehemu ya Rukus, sasa tunaishi kwa amani. Naomba tu Your Excellency, hiyo mashule ambayo tumejaribu kufungua na kuchenga chenga mabati kidogo kidogo, utusaidie ili serikali sasa watumalizie ile madarasa ingine, maana watoto wengine wako grade 6, wengine wako grade 5, wengine wako grade 4. Hatuna nguvu ya kufungua kujenga zote, utusaidie hiyo. Nasema asante Your Excellency, amani imerejea. Wacha nishukuru tena naibu deputy wako kwa sababu Your Excellency alilala sehemu hii, anajua sasa Arabal, Kapindasum, Korkoron, hiyo sehemu zote, na alifanya. Na nataka niseme asante kwa kupatia yeye kwa deputy president, maana alitusaidia sehemu hii na tumefanya yeye kuwa mwenyeji. So watu wa Arabal wamesema deputy, ukipata nafasi kuja nyumbani uchinjiwe mbuzi basi na tutoe shukrani. Nikimaliza Your Excellency, ni kwamba wakaaji hawa ambao wamekuwa wakimbizi kwa miaka hizo zote, wengi wao wanasema hawajawahi kufika State House na hata wajui, na kwa sababu sasa wamereform na wamekuwa watu wazuri, wapokee tu wachache kwa State House, angalau wakirudi wao hata nao wamepata motisha ya kuona kumbe Kenya wamesonga mbele. Asante sana Your Excellency. Na mimi leo nimewezwa Your Excellency kwa sababu nilikuwa nataka ni introduce members of parliament, na leo utaratibu imeenda juu kwa sababu nasema ukithubutu kazi hii tutakuwa nachelewa na siwezi Teresa. Your Excellency, I want to welcome my leader of majority.